Katika kaunti ya Machakos tunakutana na Nicholas Musila. Ndoo zilizoko mikononi ni za kunyunyizia maji mimea ambayo amekuwa akipanda shambani mwake kwa muda sasa. Hatua chache mbele tunakutana na Boniface Mwanza na bibie. Mgurumo wa jenereta hii unaashiria siku nyingine katika shamba lao la mboga. Katika kaunti ya Laikipia, miche hii ni mwanzo mpya shambani kwake Daniel Mburu, huku katika kaunti jirani ya Nyeri, mkulima Stephen Maina ana kila sababu ya kutabasamu, kwani chini ya siku chache hatakuwa sokoni kuuza zao hili la nanasi. Wanne hawa ni baadhi ya wakulima waliofaidika pakubwa na mradi wa mamlaka ya kunyunyizia maji mashamba nchini NIA unawachimbia wakulima kutoka maeneo kame mabwawa. Hii ikiwa mojawapo ya juhudi za serikali kuhakikisha kuwa taifa linajitosheleza katika uzalishaji wa chakula. Ni hatua ambayo imepokelewa kwa mikono miwili na wakulima wenyewe, lao likiwa ni juhudi za mchwa kuzalisha mazao yaliyo bora. Nicholas Musila anafurahia tofauti iliyopo shambani mwake sasa, akisema anaweza kuilisha familia yake tena kutoka kwenye shamba lao.
Ukiangalia kuko very green, niko na thorny melons, niko na hata paipai, hata niko nazo nazikulanga pia nauza. Niko na greens, kunde ziko, niko na miwa.
Kilichowashangaza wakulima hawa ni kuwa hawakulipishwa ada yoyote.
Nilipata ikichimba pale kwa barabara, nikaulizia, nikasikia kuna fomu inajazwa, nikafuatilia fomu nikajaza, alafu akakuja wakanichimbia.
Stephen Maina anasisitiza zao lake limeimarika zaidi, mradi wenyewe ukimfaidi kwa mwaka mmoja sasa.
It has gone for a year today, and it has really helped me because I've been able to irrigate these pineapples you see here, and they have improved.
Na huku janga la COVID-19 likiwacha wengi bila ajira, Daniel Mburu anasema kupitia mradi huu unaopiga jeki ukulima, vijana wengi wamepata ajira.
Mayouth wengi hawakuwa na job, but after the water pans mayouth wengi wamebenefit juu nakuta mtu analima.
Ila huenda baadhi ya wakulima wakakosa kunufaika katika mradi huu unaolenga wakulima 125,000 kabla ya mwaka wa 2022. Ila kulingana na afisa mkuu mtendaji wa NIA Gitonga Mugambi, mchakato wa kuwafikia wakulima unafuata mpangilio.
So the criteria is that first of all, the farmer must have land, the farmer must be willing, the farmer must request for it.
David Muthoka, TV47.